Tunafahamu historia imeandikwa kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza timu mbili kutoka Tanzania zimefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali kwa michuano ya kimataifa. Simba ni mwakilishi kunako ligi ya mabingwa Afrika, Young Africans ni mwakilishi kunako kombe la shirikisho Afrika. Na mengi yametokea baada ya kushuhudia michezo hii. Kuna mengi ambayo unatamani kusikia ama kupata chambuzi ya kinifu kwenye kile ambacho kimejiri kwa ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Leo nazungumza na Ramadhan Mbwaduke, mzee wa data, atuambie kiundani rekodi hii inaongezea nini Tanzania hasa kwenye uwanda wa mpira wa miguu, sanjari pia na timu ya taifa ya Tanzania kuelekea kule Misri kwenye mchezo dhidi ya Uganda, mchezo wa kufuzu AFCON. Tuzungumza mengi mengi mengi. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, naitwa Diego, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera. Tuzungumze na Mbwaduke, tuna mengi ya kufahamu na kujifunza leo kwenye hivi ambavyo vinaendelea kwa hivi sasa kwa mpira wa miguu kwenye ardhi ya Tanzania. Nitakuwa mchoa fadhila nisipowapongeza wadhamini wetu Silent Ocean ambayo wanatupa nguvu ya kukuletea wewe taarifa za kimichezo kila itwapo leo. Hawa ni Simba wa Bahari. Wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania pamoja na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla, pasina kuwasahau pia wataalamu wa ulinzi K4S Security. Pia tupo na Zahoro matelefoni kutoka pale Kariakoo China Plaza. Fika pale kwa ajili ya kupata simu kali yenye viwango vya kimataifa. Mimi ni Hussein Mchomvu, kana mimi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Diego. Karibu mwana michezo, usiondoke. Mzee wa data, hali yako?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui wewe bana.
Ni mzima kwema?
Safi.
Tunapatana muda gani? Tupite kama wiki tatu hivi nne.
Wewe ndo unajua vizuri zaidi.
Sawa. Rama, tumeshuhudia michezo ya kimataifa michezo hivi karibuni. Na ndio lengo hasa limfanya kutafute leo. Watanzania wanatamani kufahamu na kusikia pia. Historia imeandikwa Tanzania na pia utatuweka sawa hapo. Kwa mara ya kwanza timu mbili kutoka kwenye ardhi ya Tanzania kufika hatua robo finali kwa michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa na kwenye kombe la shirikisho. Hapa kama taifa tunaongeza nini hasa kwenye uwanda wa michezo hususan mpira wa miguu?
Yapo ya moja kwa moja, alafu yapo ambayo kidogo sio moja kwa moja. Moja kwa moja hilo nalisema kabisa kwenye mpira wa miguu. Najua kwa kawaida kwa mujibu wa taratibu za shirikisho la soka barani Afrika CAF ni kwamba kuna kitu anaita ranks, viwango vya ubora. Kujua ili ligi bora namba 1, ligi bora namba 2, ligi bora namba 3 mpaka ligi bora namba 12. Nyingine pia zinaendelea mpaka namba zitakazoishia, lakini mataifa wanachama kwa ufupi hapo 54. Lakini wao wana concentrate na ligi namba 1 mpaka namba 12. Hizi namba 1 mpaka namba 12 zinakuwa na hadhi ya kuingiza timu 4 katika michuano ya klabu ya CAF. Manake timu mbili zinakuwa zinashiriki kombe la shirikisho la CAF, alafu timu nyingine mbili zinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Si ndio eh? Alafu nyingine hizo zitaenda, manake kutakuwa na ya 13, ya 14, ya 15, inaenda inaenda. Kwa mfano sasa hivi tunapozungumza ligi huwa zinatajwa mpaka namba 28. Yaani kabla ya kuanza kwa msimu wa CAF wa 2022-23. Kivipi? Ni kwamba ili uingie katika orodha ya viwango vya ubora, ligi iingie katika viwango vya CAF, lazima iwe na alama, lazima iwe na pointi. Na pointi zinapatikana vipi? Ni kwamba lazima timu mojawapo katika ligi husika, maana yake hapo ligi katika nchi, iingie hatua ya makundi ya kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikiingia tu kwenye makundi inapata pointi. Kwa mfano, kwenye kombe la shirikisho timu yoyote ikiingia tu kwenye hatua ya makundi kabla michuano, yani hatua mechi za makundi kuanza kuchezwa, timu zote zilizoingia makundi zinakuwa na pointi nusu, 0.5, 0.5, 0.5 kabla hazijacheza. Sasa zikishaanza kucheza, hatua ya makundi ikishakamilika, iliyokuwa ya kwanza na ya pili, ina maana yake zinaenda hatua ya robo finali. Hizi zinapata alama mbili mbili, yani pointi mbili mbili. Pointi mbili mbili, alafu ya tatu inapata pointi 1, alafu ya mkiani pointi 0.5. Hii kwenye kombe la shirikisho. Hizo pointi sasa tunafanyaje? Ikiwa ndo msimu latest, yani ndo msimu unaoendelea kama huu 2022-23 ambapo Yanga Simba hapo kwenye makundi, ni kwamba ukimaliza mkiani kwa msimu huu uliopo unachukua 0.5 unazidisha mara 5. Nitafafanua zaidi. Ukimaliza wa pili kutoka mkiani inakuwa ni pointi 1, 1 mara 5. Kwa hiyo ina maana wa mkiani wa 0.5 mara 5 ni pointi 2.5. Wa pili kutoka mkiani akimaliza anakuwa na pointi 1, 1 mara 5 itakuwa pointi, I mean mara 5 itakuwa pointi 5. Alafu huyu wa tatu kutoka chini kwenda juu, wa tatu na wa nne maana yake ni wa kwanza na wa pili, sio? Maana hapa nisiwachanganye. Ya kwanza na ya pili zilizofuzu kwa robo finali zinakuwa zimepata alama 2.
2 mara 5 inakuwa pointi 10. Kama utaratibu kwa msimu uliopita kwenye hatua ya makundi unaangalia kwenye kombe la shirikisho timu zilimalizaje. Kama kuna timu kwa mfano Simba msimu uliopita ilifika robo finali msimu 2021 22 wa michuano ya kombe la shirikisho, manake Simba ilipata pointi 8. Kivipi? Iliingia robo finali ni pointi 2. Lakini kwa sababu ni msimu uliopita tunazidisha mara 4. Kwa msimu huu walioingia robo finali unazidisha mara 5, msimu uliopita mara 4. Wa nyuma yake walioingia robo finali unazidisha mara 3. Wa nyuma yake mara 2. Wa nyuma yake mara 1, na ndo wa mwisho ambao ni 2018 19. Kwa sababu CAF hizi hesabu zinafanyika kwa misimu mitano mitano. Mwakani msimu maana 2000 hapa tukihesabu ni 2022 23 ndo wa namba moja wa kwanza wa kuzidishia mara 5. Wa kuzidishia mara 4 ni msimu wa 21 22, wa kuzidishia mara 3 ni msimu wa 20 21, kizidishio mara 2 ni msimu wa 19 20, kizidishio mara 1 ni msimu wa 18 19. Mwisho maana ni misimu mitano hapo. Tukienda mwakani utadrop mmoja, tutaanza kuhesabu 19 20, 20 21. Sijui hapo watazamaji wako watakuwa wameelewa.
Mimi nakuelewa, tueleweshe.
Yes. Maelezo yote nataka kwenda kujibu swali lako lile la msingi, maana sijapotea. Sasa kwenye hii ni kombe la shirikisho. Ligi ya mabingwa utofauti ni hivyo hivyo utaratibu, isipokuwa tu utofauti upo katika alama za pointi. Kwenye ligi ya mabingwa pointi ni nyingi zaidi. Ukimaliza mkiani unakuwa na pointi 1. Yaani katika zile timu 4 kwenye hatua ya makundi, ikichezwa michuano, mwisho wa michuano wewe umemaliza mkiani unapata pointi 1. Moja unazidisha mara 5 inakuwa 5. Kumbuka shirikisho nilisema nimaliza mkiani anakuwa na pointi nusu. 0.5 mara 5 2.5. Lakini kwenye ligi ya mabingwa ukimaliza mkiani unakuwa na pointi 1 mara 5 pointi 5. Ukimaliza wa pili kutoka mkiani 2.
2 na 5.
2 mara 5 10. Ukiqualify kwa robo finali, yani timu namba 1 na namba 2 ambazo zote zinaenda robo finali zinakuwa na pointi 3. 3 mara 5 15. Umeona, huo ndio utaratibu wa kuhesabu pointi. Kama ulifanya hivyo kwenye msimu uliopita, kizidishiwa kiwi 5, kitakuwa vile vile utaratibu uliosema, ila mara 4 4. Ukiwa nyuma yake mara 3 3, ukiwa nyuma yake mara 2 2, ukiwa 2018 19 ambao ni msimu wa 5 kuanzia hapa tukihesabu ule mara 1 1. Asiyekuwa afahamu vizuri nadhani atakuwa ameelewa sasa hizi pointi zinapatikanaje. Na ukijua vizuri unaweza kucalculate, kukokotoa hata wewe mwenyewe. Ziko wazi kabisa kwa sababu zinaangalia mahala pa kuchezea. Sasa mataifa mengine yalikuwa yanatupiga bao eneo hili. Sijui Kiswahili sahihi.
Sahihi.
Kwamba yenyewe kwa sababu ukishafanya vizuri maana yake unakuwa na timu nyingi. Kwa sababu hizi point ukishapata zinakuwa za timu yenyewe kwanza, inapata pointi zake. Kwa hiyo CAF inaisaidia kujua timu bora kwa viwango vya soka. Hatuzungumzii umezaliwa mwaka gani, yani timu imeasisiwa mwaka gani, hawaangalii ina ukwasi kiasi gani, yani utajiri, haiangalii mna wachezaji wazuri sijui kia. Matokeo yako ya uwanjani ndio yatakuingiza makundi, utapata pointi, alafu inategemea unaenda mpaka wapi. Hizo pointi ukizipata ndio zinasaidia sasa CAF kujua timu bora kwa viwango ni ipi ya kwanza, ipi ya pili, ipi ya tatu, ipi ya nne mpaka ya mwisho. Lakini kwa utaratibu huu maana yake kuna baadhi ya klabu haziingii kabisa katika orodha ya viwango, kwa sababu ili uingie lazima uingie makundi.
Ndio.
Baadhi ya ligi pia haziingii katika ubora, kwa sababu ili ligi iwepo katika orodha ya viwango vya ubora lazima iwe na timu walau moja iingie makundi. Sawa eh? Narudia pale kauli yangu kama kupiga bao. Kivipi? Kuna manchi yenyewe yako very strong na ndio kiashiria kwamba ligi zao ni bora.
Umetumia neno manchi.
Sio Kiswahili sahihi, lakini nchi, kuna nchi. Sema neno lako la michezo Hussein.
Yaani manchi yani makubwa makubwa.
Yes. Lakini nchi sio Kiswahili sahihi. Tuweke Kiswahili sahihi.
Nchi.
Kuna nchi klabu zao zinafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo zinapoingiza nne, zile nne zote unazikuta kwenye makundi. Maana yake zina possibility, uwezekano wa kuongeza alama unakuwa mkubwa, kwa sababu hizi pointi klabu inakuwa na pointi zake. Kwenye shirikisho la soka la nchi husika sasa unachukua pointi za klabu zote unaweka kwenye kapu lake. Alafu ndo tunajua nchi hii, ligi kuu ya nchi hii ina pointi ngapi. Kwa hiyo hizi pointi zinazopatikana zina faida mbili za haraka haraka kwa uwanjani. Kwa nchi husika, shirikisho lake, ligi yake ina pointi ngapi, alafu klabu yenyewe nayo ina pointi ngapi. Kwenye shirikisho nimesema ukishajua mashirikisho ligi zao bora kuanzia namba 1 mpaka 12, faida yake ndo zinatoa timu 4 4. Ambazo hazipo katika 12 bora hazitoi timu 4 4, zinatoa timu 2 tu. Moja ligi ya mabingwa, moja kombe la shirikisho. Basi kwenye klabu ukiwemo katika hiyo orodha, ukiwemo katika 10 bora, wakati wa kupangwa makundi nyinyi zile mnakuwa ndo top seeds Katika upangaji makundi. Yaani zile nyinyi mnawekwa pale alafu mnatafutiwa vibonde wanakuja kujazia kwenye kundi lenu. Umeshanielewa? Faida yake, yani matumizi yake kwa klabu ikiwa miongoni mwa 10 bora, upangaji wa makundi, zile 10 bora zote zile huwa zikiwekwa zinawekwa, yani kwamba zenyewe zikishakaa pale, alafu inakuja inayofuatia kwa uzito labda ambazo hazipo kwenye 10 bora, alafu zinatafutwa nyepesi nyepesi zinaenda kujaziwa sasa. Nyepesi kwa maana ya points. Timu inaweza kuwa strong lakini haina point, kwa hiyo inaonekana ni nyepesi. Ndio zinajaziwa jaziwa kupata timu 4-4. Nadhani hapa imeeleweka. Sasa kwa hiyo unapoona Simba, Yanga leo hii zimequalify, zimefuzu kwenye hatua robo finali, maana yake kwanza zenyewe zinapata pointi nyingi, lakini faida yake ni kwenye kapu la ligi kuu Tanzania bara linanenepeshwa, pointi zinaongezeka kutoka ilizokuwa awali. Sawa? Ikishakuwa na pointi nyingi, maana yake na uwezo sasa wa kushindana na ligi nyingine, kuona lazima itakuwa imepanda viwango sasa kutoka pointi zilizokuwa nazo awali mpaka sasa. Nimeshaeleza vya kutosha kwa kuzunguka, sasa twende kwenye hoja ya msingi. Simba wameingia robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Watazamaji wako wanakumbuka zile hesabu. Kitendo tu cha kuingia maana yake wamepata alama ngapi? 3. 3 zidisha mara 5, 15. Hizo za msimu huu. Lakini Simba kabla hizi 15, msimu uliopita walifika pia robo finali kombe la shirikisho. Wakapata pointi ngapi? 2 kwa kuingia robo finali kombe la shirikisho. Ukizidisha mara 4, maana msimu uliopita atuzidishe mara 5, pointi 8. Sawa? Kwa kuna 15, kuna 8. Haya. Twende msimu wa 20-21. 20-21 Simba walifika robo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukifika robo pointi ngapi? 3. 3 kwa sababu ni msimu wa tatu kutoka sasa. Inazidishwa mara 3, pointi 9. Kwa unaona Simba hapo collection 15, 8, 9.
9.
Tunaenda tena 19-20, Simba 0, walitolewa na UD Songo, hawakuingia makundi. Kama hujaingia makundi hamna pointi. 18-19 Simba waliingia robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama unakumbuka, wakiwa na AS Vita, wakiwa na JS Saoura, wakiwa na Al Ahly. Kuingia robo finali ina maana pointi 3. Kwa msimu ule unazidisha mara moja. Inakuwa pointi ngapi? 3. Kwa hiyo pointi za Simba ni 3 jumlisha 9 za 2020-21 jumlisha 8 za 2021-22 jumlisha hizi 15. Utapata pointi 35 hapa tulipo. Uwezekano wa Simba kuongeza tena pointi upo kwa sababu michuano bado inaendelea.
Akifika hatua ya nusu finali labda.
Akifika nusu finali, hesabu zetu sasa tuzidishi 3 mara 5, tutazidisha 4 mara 5 ukifika nusu finali. Ukifika finali tunazidisha 5 mara 5. Ukichukua ubingwa tunazidisha 6 mara 5 ambayo itakuwa pointi 30. Kwa hiyo itachukua Simba itakuwa pointi 30 jumlisha 20 za kuanzia msimu uliopita mpaka 2018-19. Ina maana Simba itakuwa na pointi, ikichukua ubingwa ligi ya mabingwa itakuwa na pointi 50. Sawa?
Nakuelewa?
Hizo 50, yani hizo assumptions hizo za Simba hizo tunaenda kuweka kwenye kapu la ligi kuu ya Tanzania bara. Alafu inasubiri timu nyingine iloleta pointi ipi katika misimu mitano, unaikuta Yanga. Yanga hapa tayari iko kwenye robo kombe la shirikisho. Tumeshasema robo kwenye kombe la shirikisho ni alama 2. 2 kwa msimu huu mara 5 zinakuwa ngapi? 10. 10 unaenda kuzijumlisha kwenye kapu la ligi kuu ya Tanzania bara. Simba washachangia 35 hapa tulipo, na bado wanaendelea kufukuzia kama tulivyosema, kwa sababu bado wanaendelea kushiriki. Yanga bado wanaendelea kupambana, lakini tayari wana pointi 10 hapa zilipo. Tunaenda kuzitumbukiza kwenye lile kapu. Kule kuna 35 kwenye kibindo chetu. Ukiongeza za Yanga 10 zinakuwa ngapi? 45. Huu msimu huu. Msimu uliopita Simba tayari tushahesabu za kwake. Yanga haikuwa na kitu msimu uliopita. Haikufika hatua makundi. Ukiwa hujafika hatua makundi hamna kitu. 2020-21 Simba zake kwake tushahesabu. Yanga haikuingia hapo, haikuingia makundi. Kulikuwa na Namungo. Namungo iliingia makundi kombe la shirikisho ikiwa na Nkana, ikiwa na Pyramids, ikiwa na Raja. Ikamaliza mkiani. Mkiani maana yake imepata pointi ngapi? 0.5. 0.5 ukizidisha sasa mara tatu, kwa sababu kumbuka tunazungumzia 2020 21, unapata pointi 1.5. Tunachukua pointi 1.5 ya Namungo, tunakuja kuiweka kwenye kapu letu la ligi kuu Tanzania bara, ambako tayari kuna pointi ngapi huko? 45. Yaani zile 35 za Simba, 10 za Yanga, 45. Unaongeza 1.5 ya Namungo, pointi 46.5. Kwa hapa faida unaiona kwenye ligi kuu yetu hapa, ishakuwa na pointi 46.5. Wakati Simba na Yanga zilivyoingia tu kwenye makundi, pointi zetu ziko 29 kama taifa.
Okay.
Sasa hivi tuna 46.5 baada ya kufuzu kwa robo finali. Wakati kabla hazijaingia hata kwenye makundi, Yanga walikuwa na 0, kwa sababu Yanga mara ya mwisho kuingia makundi kwa 2018, msimu ambao kwa sasa hivi unadondoshwa ule kwa sababu haumo katika ile misimu mitano. Hapa mwingine naye atataka maelezo kidogo. Maki nimetaja 18 19 afu nasema kuna 18. CAF utaratibu wa miaka kuingiliana ulianza 18 19. Kabla hapo nyuma misimu ilikuwa inatajwa kwa kalenda hii, kwa mwaka wa kalenda mmoja mmoja, kwa sababu michuano inafanyika kwa mwaka huo mmoja mmoja, ingiliani kwa misimu kama hivi sasa. Kwa hiyo kulikuwa na 2018, 2017, 2016, 2015. Lakini kuanzia 18 19 ndio imeanza kuingilia 18 19. Yanga mara ya mwisho walishiriki 2018 kombe la shirikisho hatua ya makundi. Walimaliza mkiani. Walikuwa na timu ya USM Alger ya Algeria, walikuwa na Rayon Sports ya Rwanda, walikuwa na Gor Mahia ya Kenya. Yanga walimaliza mkiani kwa pointi 4, wamefunga mabao 4, wameruhusu mabao 13. Sawa eh? Kwa hiyo lakini sasa 18 ile haipo. Kwa hiyo Yanga walikuwa na 0. Haipo hata katika orodha kabisa. Kabla ya msimu huu, yani kwenye msimu uliopita Yanga ilikuwa ya 75. Kwa sababu timu ambazo zilikuwa na alama katika Afrika ukizihesabu zilikuwa 75, ndio zenye pointi zimeingia katika orodha ya viwango. Nyingine hazikuwepo kabisa. Katika hizo 75 Yanga ilikuwa ya 75 kwa pointi yake 0.5. Namungo by then ilikuwa ya 68. Sawa eh? Alafu no, ilikuwa ya 56, ya 56. Simba ilikuwa ya 14. Lakini baada ya kuingia msimu huu Yanga iliondoka kabisa, haipo kabisa. Kwa hiyo Tanzania ilikuwa na timu mbili tu kwenye orodha ya viwango, Simba na Namungo. Lakini Yanga wamerudi kibabe. Wameingia kombe la shirikisho makundi. Kuingia tu manake wakapata 0.5 ukizidisha mara 5 2.5. 2.5 ikawapandisha mpaka nafasi ya 48. Sawa?
Nakuelewa.
Namungo wakawa ya 68. Simba ilikuwa ya 12 ikiwa na pointi 25. Jumla ukichukua pointi za Namungo zilikuwa 1.5, jumlisha pointi za Yanga ambazo ni zilikuwa 2.5, alafu jumlisha pointi za Simba ambazo ni 25, tulikuwa na pointi 29. Taifa lilikuwa ligi bora namba 9 barani Afrika kwa pointi 29. Sasa kuongezeka kwa alama hizi 10 zilizoletwa na Yanga, 15 za Simba, maana yake sasa tuna pointi 46.5. Taifa letu limepanda sasa kutoka namba 9 for the first time tuko namba 7 kwa ubora, ligi bora barani Afrika. Tunazidiwa na nchi zifuatazo. Ukiziondoa hizo nchi zilizobaki zote hazitufikii kwenye ligi zao. Yaani ligi yetu ni bora bora bora. Hii ni kazi kubwa inayofanywa na mamlaka za soka nchini, serikali na wadau wengine wakiwemo Mpenja. Si ndio?
Ndio.
Yes, akiwemo Hussein, akiwemo Mlingo, wana mchango wao nao, wala usijitoe hapa.
Kabisa.
Sasa kwa sababu hamasa unazotoa kwa Mayele anatupia naye, umeona? Lakini uzuri zaidi na rais wa awamu ya 6, Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye naye amekuwa chachu nyingine. Unaona anachokifanya sasa, mpaka mabonus anawapa ya mabao yale. Na kweli nao wanamlipa kwa kutekeleza amri anayoitoa. Maana yake yeye ametoa bonus ni bingo, lakini asikudanganye mtu. Bingo bonus anayotoa rais wa nchi, Amiri Jeshi Mkuu, hiyo ni amri. Unatakiwa mtekeleze. Yes, Simba Yanga ni kama wanajeshi wanaenda kutekeleza kwa ajili ya kutekeleza agizo la Madam President, agizo la Watanzania kupitia rais wao. Umeona eh? Kwa hiyo nao imewahamasisha, wanafanya vizuri. Matokeo yake, narudi kwenye hoja ya msingi. Namba 1 sasa hivi hapa tunapozungumza, wakati michuano bado inaendelea, maana haijafikia mwisho, kwa sababu kuna uwezekano viwango vikabadilika, tukapanda zaidi, au nchi nyingine labda ikakurupuka ikaja kuturuka. Lakini for the time being, kwa muda huu uliopo, namba 1 ni ligi kuu ya Morocco ina pointi 170. Namba 2 ligi kuu ya Misri yenyewe ina pointi 150. Namba 3 ligi kuu ya Algeria yenyewe ina pointi 114. Baada ya Algeria kuna Afrika Kusini ina pointi 104. Baada ya Afrika Kusini kuna Tunisia ina pointi 96. Baada ya Tunisia kuna Congo DR, ligi kuu ya DRC, si ndio? Yenyewe ina pointi 51.5. Kutoka Congo inakuja Tanzania ina pointi 46.5. Nchi yoyote ambayo sijaitaja watufikii sisi kwenye ligi bora. Tembea kibabe kabisa. Angola watufikii, kifua mbele vyovyote unavyojua, lakini ile ishara kwamba wewe mbabe kama Mtanzania kwenye swala la ligi kuu bora barani Afrika. Sisi namba 7. Anayetufuatia hapo unamkuta kuna Angola. Unajua tumemkata pointi ngapi sasa hivi? Pointi 10. Sisi tuna 46.5.
Wao na 36.5.
10 nzima.
10 nzima wapambane haswa. Mbaya zaidi vitimu vyao, sorry, sio vitimu, timu zao hazina mwenendo mzuri kwenye makundi yao. Hapa nazungumzia Petro Atletico, si ndio? Na ndio hiyo iliyopo, kwa sababu Di Agosto Simba waliitoa, kwa hiyo walipunguza nguvu yao katika kupambana na sisi. Kutoka hapo kuna Sudani na wengine huko. Sasa hapo taja unavyotaka, alimradi zeni nilizozitaja zile saba hazipo. Kwa hiyo nyingine unataja hata kwa kufumba macho. Ukifikiria tu Ethiopia itufikii, au ndo hawana point kabisa. Malawi hawana point kabisa. Kwa hiyo hawapo katika orodha. Umeona? Lakini hapo utataja sijui Nigeria, sijui Mali, Senegal, Cameroon, unataja kwa kujidai kabisa. Tumewapita. Tuko ya saba. Lakini kwa klabu Simba nimesema na pointi ngapi? 35. Simba kabla ya kufuzu robo finali ilikuwa timu bora namba 12 barani Afrika. Lakini hapa tunapozungumza baada ya kuongeza pointi zake, maana wakati iko namba 12 ilikuwa na pointi 25. Sasa hivi na pointi 35. Imepanda nafasi 4, sasa hivi ni ya 8 barani Afrika kwa ubora. Katika klabu bora barani Afrika pa kuchezea, Simba ya 8. Yes, kwa sababu ya kwanza ni Wydad Casablanca, alafu ya yenyewe ni Wydad Casablanca ya kwanza, ya pili ni Ahli, ya tatu baada ya Ahli kuna Raja ya tatu, alafu ya nne Esperance, alafu ya tano Mamelodi, ya sita Berkane. Berkane ina point 37. Haipo sasa hivi katika hatua yoyote ya makundi ya kombe la shirikisho wala ligi ya mabingwa. Ni mtaji wao walioupata katika ile misimu minne iliyopita. Kwa sababu msimu uliopita wao walikuwa ni mabingwa wa kombe la shirikisho wakiwa na Ibenge kabla jamii ya Ahli. Wale wana pointi 37. Alafu baada ya Berkane kuna CR Belouizdad, wao wana pointi 36. Alafu Simba ya Tanzania ndio ya 8 ina pointi 35. Unaona hizi timu nilizozitaja, kuona kwamba Simba inatisha sasa, inawakilisha vyema Tanzania kama ilivyo Yanga kwa kuingia kwenye robo finali, ni kwamba timu nilizozitaja hapo umesikia nimeitaja Zamalek. Haifikii Simba kwa ubora mahala pa kuchezea. Zamalek watazidi Simba kwenye vigezo vingine, lakini pa kucheza pale boli litembee. Zamalek ni cha mtoto kwa Simba hapa tunapozungumza. Nimeitaja TP Mazembe. Haifikii Simba, AS Vita haifikii Simba, JS Kabylie ina pointi 31, haifikii Simba. Taja timu zote unazojisikia sasa, ukiondoa zile saba nilizozitaja. Si unakumbuka nilizozitaja? Nisichoshe watazamaji wako. Kwa hiyo Simba imepanda kwa viwango vya nafasi 4 zaidi. Yanga sasa ina pointi 10. Imepanda kutoka nafasi ya 48 mpaka nafasi ya 27. Nakumbuka awali ilikuwa namba 75. Kwa hiyo unapozungumza timu zilizopanda sana kutoka ukilinganisha na zilikokuwa awali Afrika, Yanga ni miongoni mwa top teams zilizopanda sana. Sijui unanielewa? Yaani kama mnakimbizana hivi, wewe unaweza kuwa unakimbia kasi sana, lakini kuna wanyuma alikuwa mbali sana ila anafyatuka kwelikweli kiasi kwamba anawakata. Tukiona unamuona yuko mbali lakini kasi yake anakuja nayo ni tishio. Ilikuwa ya 75, sasa 27. Maana yake kama ni steps imeziruka ngapi hapo? 48. Si 48 jumlisha 27 utapata 75. Kwa hiyo Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zina kasi kubwa mno kutoka 75 leo hii ya 27. Na ni kwa nini? Tunajua. Kwa sababu anaangalia misimu mitano. Misimu ya nyuma huko Yanga tunajua ilikuwaje kwenye michuano ya kimataifa, lakini ukwasi klabuni, kwa maana lazima uwe na ukwasi wa kutosha. Nini liquidity, Masuala ya fedha katika kutengeneza mpunga na management nzuri ili upate kikosi bora ili ufanye vizuri. Michuano ya kimataifa haina bla bla. Umeshaona? Sasa Yanga kipindi kile wote tusisahau hapa. Si kwa inatembeza bakuli. Tembeza bakuli wewe utaweza kucheza na US Monastir alafu ifunge 2-0. Alafu uifungi tu. Unaifunga kwa mpira mwingi mno. Mechi zima dakika 90, jamaa anapiga shuti moja tu, ni rekodi katika michuano hii msimu hapa tulipofikia. Yaani unacheza na timu mechi nzima, mashuti jumlisha yote ya on target, yani ya kulenga lango, ya kupiga nje ya lango moja. Alafu hiyo timu ndo kinara kwenye hiyo michuano.
Kubwa hiyo.
Ni kubwa mno, sio bahati mbaya. Ni kwa sababu ya uwekezaji umefanyika hivi karibuni baada ya Yanga kufanya mabadiliko kadhaa, kupata rais kijana anayelijua boli mwenyewe, nazungumzia Engineer Hersi, lakini pia na viongozi wenzake management, unazungumzia CEO Mtine, unazungumzia kocha Nasreddine Nabi, Prof, na wasaidizi wake kina Cedric Kaze. Hivi karibuni ameletwa na video analyst. Ni video analyst, ni match analyst vile vile. Nazungumzia Yusuf Khalil, yule Mtunisia. Mpaka kwenye usemaji waita vijana wanaojua soka na kulizungumza kwa namna ya mvuto kujaza watu uwanjani. Nazungumzia Ali Kamwe.
Lakini kwenye timu yao Manara si vibaya kumtaja, maana ajitaji mwenyewe yumo, sio? Yeye kafungiwa, lakini haizuii wengine sisi kutaja, yumo na wengineo kwa ujumla. Lakini pia mashabiki wa Yanga wanaelewa mwenendo wa timu yao, wanaiunga mkono, wanafurika kwa Mkapa, wanaleta matokeo, maana wao ni shabiki wa 12. The same na Simba. Hapo nazungumzia kina Try Again, kina Mangungu, Rais wa heshima Mo, kama Yanga kule ilivyokuwa GSM wanavyofanya support ya kutosha, na wadau wao wengine, kwa sababu sio wao tu, wana wadau wao wa kibiashara wanawapa nguvu, financial muscles. Tutataja hapo Azam na wengine wengi tu, lakini Simba hivyo hivyo wana Azam, wana Mo products, Mo mwenyewe umeona, lakini pia kocha Robertinho ambaye ameongeza ladha nyingine kutoka Simba kuwa na possession style of play, yani kucheza kwa kumiliki mpira, soka biriani, soka sambusa, soka nini dubenga, soka samba loketo, kaongeza kingine mpira wa moja kwa moja, direct football, ambao wao wananyumbulika sasa. Wakicheza mechi wanaangalia wachezaji. Mfano, nakupa mfano mechi waliocheza dhidi ya Vipers Uganda. Waliamua hawa Vipers hawa akina Milton Karisa hawa, akina Livingstone Mulondo, akina Isa Mubiru, akina Sentamu Siraju na Sentamu Yunus na akina Ahmed Desire Tati, wana kasi sana, si ndio? Wanakimbia sana. Tukijifanya kucheza cheza mpira mtamu mtamu hapa, wao wanaweza katutoa nishai kwa mipira ya counter. So Simba wakawa wanaenda end to end, wanatafutana pu pu pu, wakipata nafasi wanamiliki na wanapiga pressure, direct football ya kupiga mpira kwenye final third, kwenye eneo la mpinzani. Matokeo yake wakaibuka na ushindi 1-0. Asofahamu hilo sasa, hivi Simba ni elewa vile inavyocheza vile. Matumizi ya direct football wakati mwingine kulingana na mwenendo wa mechi. Mechi nyingine Simba wanatandaza boli. Ile kina Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene huyo, sio?
Goli tembee.
Boli litembee na mwenzake Robertinho na timu yake yote kwa ujumla, na msemaji wao tusiache kumsahau Ahmed Ally, mzee wa kispika. Anajaza watu wanatoa Chanika, Bunju, wapi wapi wanajaa pale, mashabiki ambao ni wachezaji namba 12 wanasaidia huku wakijua kuna bingo. Bao moja milioni 5. Wewe fikiria Simba hivyo wangeshinda 3 bila stari washafuzu. Lakini unakumbuka kuna amri ya amiri jeshi mkuu, alafu kuna mtee.
Weka saba.
Saba. Saba kwa taarifa, saba kwa msimu huu, wao ndo wana rekodi ya mechi moja kuproduce mabao mengi. Yaani timu kuikandamiza mwenzake bila huruma mabao mengi ni Simba. Lakini hata ukiangalia kwa hivi karibuni ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiipanga mabao mengi katika mechi moja, ukitoa TP Mazembe waliofunga Club Africain 8-0 kwenye hatua ya makundi, watakuwa wanafuatia Simba. Kwa sababu rekodi zangu ASEC washampiga mtu 7, lakini nadhani ilikuwa 7-1, sijui kama ni 7-0. Hapa sikumbuki vizuri. Kwa hiyo faida yake hapa nimezungumza kwenye mpira, lakini pia kuna faida kiuchumi. Iko vipi? Unapohitaji Tanzania ina ligi yake inakuwa miongoni mwa ligi bora kabisa barani Afrika ikiwa namba 7. Yeyote yule, akiwa Ukraine, akiwa Saudi Arabia, akiwa Marekani, akiwa Uingereza, akiwa Ufaransa, akiwa Guinea, akiwa Senegal, akiwa Misri, akiwa Afrika Kusini, akienda hivi akiona Tanzania pia imo, anaweza ku raise interest ya kuja kututembelea. Yaani akawa na hamu na shauku kutaka hivi wana siri gani hawa? Akawa na ligi bora hii nchi. Matokeo yake nini hapo? Kwamba inatangazwa Tanzania. Nakumbuka kauli ya Madam President hivi karibuni wakati akiongea katika kuadhimisha miaka 2 ya utawala wake wa awamu ya 6. Alisema, wekeni mpira wavuni, tulitangaze jina la nchi yetu. Yale mabao wanayofunga Tanzania leo hii namba 7. Maana yake Tanzania haitoki mbali na nchi top 10 za Afrika ambazo ligi zao ni bora kwa soka, Tanzania imo. Maana mtu akiona, ndo kama nimesema chinga shauku aje. Akija hapa anaungana na ile nani dhana ya ile filamu alozindua hivi karibuni Madam President Royal Tour ya kuongeza watalii. Watalii wakija, maana wanaleta fedha. Hizo fedha zinaingia katika mzunguko, si ndio? Lakini sio hilo tu.
Kheri ya wewe mwanamichezo ambaye umefuatilia mwanzo mpaka mwisho wa hichi ambacho tumezungumza leo na Ramadhan Mbwaduke, mzee wa data. Tumezungumza mengi kwenye historia iliyoandikwa Tanzania kwa timu mbili kupeleka michuano ya robo fainali ama kutinga kwenye michuano ya robo fainali, Simba na Yanga, ligi ya mabingwa na kwenye kombe la shirikisho Afrika. Hatujaacha mbali timu ya taifa, Taifa Stars, ambayo inacheza kule Misri dhidi ya Uganda, mchezo kufuzu kuelekea michuano ya AFCON. Pia kuhusiana na kile ambacho wengi walikuwa wanajiuliza, Young Africans imekuwa bora kwenye mipira ya juu, Baka amekuwa tiba na mengi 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 ambayo umeyasikia. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera, picha ya ngavu yenye hadhi na ubora wa viwango vya kimataifa. Tunapewa nguvu kubwa na Silent Ocean. Hawa ni wauzaji ni wasambazaji Ama wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania. Simba wa bahari kweli kweli. Johnson Traders pia tuko nao, wauzaji wa vifaa vya ujenzi vyenye uhakika na ubora wa kimataifa. Wakati mwingine tena mwanamichezo, bye.
Hey, mkimbizi amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.